Pole kwa changamoto zilizokutokea mdogo wangu. Unajua kuna mtu yoyote ambaye aliniambia kama unapitia changamoto kubwa namna hiyo, lakini pia ulibidi ujifunze kupitia changamoto ulizopitia. Zilikuwa ni kama darasa kwako, na kama utazipokea kama darasa kwako, maana yake utaweza kuzitumia kuweza kufika mbali. Eh? Mdogo wangu, sidhani kama kaka atagoma kuweza kukusaidia. Mimi nikwambie tu, kama kaka atakataa, mimi nitakusaidia. Nenda kaulizie hiyo shule ambayo unataka kwenda, tujue ni shilingi ngapi na utajiunga lini, lakini nihakikishie kitu kimoja, utasoma sasa hivi kwa bidii.
Dada Lati, kwa jinsi ambavyo nimepita katika magumu, siwezi kuacha kusoma. Nimepitia changamoto Dada Lati. Kuna wakati mwingine nilijuta, nikajiuliza kwa nini mimi niliamua kujiingiza katika shida kama hii. Kwa sababu kama ningelivumilia, kama ningelionyesha moyo wa msichana mgumu ambaye anajua ni kitu gani ambacho anakitaka, nisingepitia katika changamoto zote hizo Dada Lati. Lakini pia imenifanya nimedharaulika. Yaani kila nikipita huko mtaani wananyoshea vidole. Yule alibeba mimba na wengine wanasema kwamba nimetoa ujauzito wangu, wakati sivyo ilivyokuwa.
Huu si wakati wa kusikiliza maneno ya watu kwamba wanasema kitu gani. Wewe tambua kile kitu kilichoko ndani ya moyo wako kwamba wewe hicho ambacho kinachokuita sasa hivi ukapate kwenda kusoma tena ndicho unachotakiwa ukitambue. Hao watu hawatakusaidia kitu chochote. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuongelewa maneno yakaweza kumtoboa ama kumuumiza sehemu yoyote. Unachotakiwa kuelewa ni hicho. Wewe focus katika kile ambacho unachokiamini kwamba kitakuja kukusaidia. Hakuna mtu atakayeleta chakula katika meza yako ambayo unayokaa, bali wewe ndio utakayekitafuta chakula ili uweze kula wewe na familia yako.
Dada Lati, nakuelewa kabisa katika hayo unayoyasema. Na ndio maana mimi nimekuja hapa ili niweze kurejea shule. Naamini nitapata elimu ambayo itaweza kunisaidia, itanipa ukombozi katika maisha yangu. Mimi niko mimi na mama yangu tu. Nisipomsaidia mama yangu hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atasimama kuja kumsaidia mama. Lakini pia naamini ya kwamba mimi nikifanya vizuri, maana yake hata faraja kwa mama yangu inazidi kuongezeka na ataishi muda mrefu. Kwa hiyo Dalati, kwa kweli niseme mimi niko tayari. Na kesho asubuhi nitakujuza hiyo shule ni shule gani na naanza lini. Lakini pia nataka niongee na baba mkubwa kwa sababu baba mkubwa aliniambia leo atanipa majibu, asione kama nimempuuza.
Wewe zungumza naye, msikilize atakachokuambia, alafu utaniambia mimi amekwambia kitu gani, ili mimi nijue nianzie wapi.
Bosi wangu, kwa kweli nilikuwa naomba likizo, kalikizo kwa muda mfupi. Nasikia huko nyumbani kwangu meli imeanza kwenda kombo. Yaani hapo bado kidogo kabisa hata watu wa nyumba watanisahau. Kwa sababu mke wangu amezamisha meli. Yaani amekula kijiti cha mua, amenogewa na utamu, anazamisha meli yangu. Na mimi siko tayari bosi kuweza kuona meli yangu ikiwa inateketea. Yule mwanamke nimemtoa mbali sana bosi wangu. Na ndio maana naomba likizo uweze kutafuta mtu ambaye atakayelinda hapa kwa muda, wakati mimi nikiwa nimeondoka hapa na kwenda nyumbani kwangu, kwenda kutatua changamoto za nyumbani kwangu.
Sijui ni matatizo gani ambayo yanayokukuta, lakini mimi niseme hakuna shida, kwa sababu kila mtu anayefanya kazi anahitaji pia kupumzika. Michael, nitajaribu kuongea na ile kampuni nyingine ya ulinzi niweze kuangalia ni namna gani naweza kupata mtu ambaye atakayenisaidia kuweza kulinda hapa, kwa sababu hatuwezi kukaa bila mlinzi. Lakini ukishatatua matatizo yako muda na wakati wowote, karibu tena, kwa sababu bado nafasi yako ipo. Wewe ni mtu ambaye tumekaa na wewe kwa muda mrefu na tumeishi na wewe vizuri. Lakini pia jioni nitakapokuja, naomba unikumbushe niweze kukupatia bahasha.
Nashukuru sana bosi wangu, lakini bosi wangu nikuulize maswali mawili matatu. Ikiwa wewe labda umemwacha mke wako hapa, alafu ukasikia kwamba mke wako yuko na kijana mdogo ambaye wanachangamshana damu, je, wewe utalichukuliaje? Ni kwamba utaua, utanyonga, utakimbia ama utafanya nini? Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni kweli naomba likizo, lakini miguu yangu yenyewe inakuwa mizito kuweza kwenda nyumbani. Watu wananimegea pera langu, wamelikakamua pera langu.
Ha? Kwa kweli hilo ni jambo zito kidogo uliloniambia, lakini kila kitu kinatatulika kwa busara. Hebu jua kwanza tatizo liko wapi, ndipo uweze kujua ni wapi pa kutatua, namna gani unaweza kutatua tatizo, kwa sababu ukienda kichwa kichwa, maana yake ni kwamba utaharibu. Na leo katika umri kama wewe ukifungwa gerezani, maana yake mpaka uje utoke umezeeka ama umekufa, na nadhani hutotaka kuona kitu kama hicho.
Ni kweli kabisa boss, mimi siko tayari kabisa kuweza kwenda gerezani. Umri niliokuwa nao umesha kwenda, na gerezani sio mahali pangu pa kukaa.
Hivi mama, naomba nikuulize kitu. Mama, sio kwa vibaya, lakini nakuuliza tu kwa uzuri. Unajua mpaka hiki kitu Mohana amekuwa kikirudia kila wakati, maana yake kina maana. Mama, mimi kweli ni mtoto wa mzee Frenki?
Una uhakika kweli mimi ni mtoto wa mzee Frenki? Niambie sasa hivi niweze kujua mama yangu, hakuna haja ya kunificha. Nitayabeba tu vile ninavyotakiwa kubebeka, na nitajua kila kitu kinachotokea katika maisha yangu ni kwa sababu mimi sio mtoto wa huyu mzee. Kwa sababu mwana amekuwa akiniambia hivyo kila wakati nikikutana naye.
Rian, unakaa chini kuweza kumsikiliza yule mwana Isaya, yule mwana Isaya ambaye hana maisha yoyote, mchafu kuoga kabisa, na ameshajua kwamba hicho ni kitu ambacho usichokipenda, na ndio maana amekuwa akirudia kila wakati. Rian, huyu Frank ni baba yako, baba yako mzazi. Unapokuwa unaniambia kwamba wewe ni mtoto wa nani, maana yake unakuwa unanitukana, alafu sio kitu kizuri kuweza kumtukana mama yako kila wakati. Ina maana mwanangu, huniamini mimi hichi kitu ninachokuambia kwamba huyu ni baba yako. Ningeweza kweli kuweza kusema huyu ni babako wakati sio baba yako?
Hapana mama, lakini imekuwa ni lazima mimi kuweza kukuuliza tena, kwa sababu isije ikawa unaficha siri, unafanya kama siri, kumbe sio siri tena. Mama, mimi nakuamini na naamini kabisa huwezi kufanya kitendo kiovu kama hivyo, lakini ni lazima mimi niweze kujihakikishia, kwa sababu mwana ni ndugu yako, na mpaka anaongea hivyo maanake yawezekana labda wewe ulishasema kitu chochote, ndio maana akawa na nguvu. Yaani mama, ungeangalia namna alivyo na ujasiri na anavyonijibu kwa ujasiri, hata wewe ingekuwa ni wewe katika viatu vyangu ungekuja kuuliza.
Unajua mwanangu, hakuna mtu ambaye anayekupenda uishi katika maisha kama unayoishi. Watu wanatamani uweze kuteseka, na kama wewe utawapa watu sikio, watakuwa na kuumiza kila siku. Leo litazuka neno hili, kesho litazuka neno lile. Hivi ina maana mimi ni mjinga kweli nisiweze kukuambia siku zote hizo? Kama ungekuwa sio mtoto wa Frank, siwezi kuwa mjinga kiasi hicho mwanangu. Unatakiwa ufikirie hilo. Mimi ni mama yako, nakupenda kwa dhati, na siwezi kutaka kuona kitu chochote kibaya kiweze kukutokea.
Kaka, sijui ulijisahauje hili, lakini ilikuwa ni muhimu kuweza kuniambia. Sikujua kama Emily amepitia katika changamoto zote hizo, lakini pia sijaenda nyumbani kwao siku nyingi, ni muhimu mimi nikaenda. Kwa kweli kakaangu angekuwepo, maanake ningeenda kutembelea, wasije wakaona kama nimewasusa kwa sababu kakaangu hayupo tena. Lakini pia nikwambie kitu kimoja kaka Frenki, tunahitaji kumsaidia ule mtoto kwa haraka, kwa sababu anajutia vitendo ambavyo alivyovifanya vyote anavijutia, na sisi ni ndio tunaotakiwa kuweza kumshika mkono aweze kutoka katika shida alizopo.
Ni kweli mdogo wangu, nimekaa nimeongea naye na nimemwambia kwamba nataka aweze kurejea shule na akapate kusoma kwa bidii. Lakini pia nilikuwa nataka akishamaliza shule aweze kujiunga na hii kampuni. Hii kampuni bado inahitaji watu wengi sana. Hatuwezi kuwa tu tunaajiri watu wa nje wakati watu wa ndani wapo na wanahitaji pia msaada zaidi. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nimekiona. Tunahitaji kumsaidia pia yule mwanamke. Sijui tutamsaidiaje, lakini inabidi aweze kujisimamia yeye mwenyewe. Hata kama mtoto wake akikwama, maana yake yeye ataweza kuweza kujiendesha yeye mwenyewe.
Hicho ulichokiwaza kakaangu ni kizuri na ni jambo jema kabisa. Sikuamini kama wifi bado anapitia changamoto za namna hiyo. Unajua kiukweli mimi nimefika hapa, lakini sijaweza kwenda kuwaona ndugu zangu. Ni wakati sasa wa kuanza kutembelea ndugu zangu kabla sijaanza kujikita kabisa katika hii kampuni, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nimeamua kuweza kufanya na kuwekeza nguvu zangu zote. Pesa yangu pia ile ya Ulaya inatoka kesho kutwa. Nataka nije niwekeze yote hapa, tuweze kutafuta kitu na kuweza kufanya mradi ambao utaweza kutuzalishia zaidi.
Ni jambo jema kama hiyo pesa inatoka. Unajua kuna project ambayo tulikuwa tunaianzisha alafu tulikuwa hatuna pesa. Lakini kuliko kutumia wawekezaji, ni bora tukasubiria hiyo pesa iweze kutoka, tukaweza kuweka huo mradi na utaweza kutuletea faida kubwa zaidi. Itaweza kutangaza jina la kampuni yetu na kwenda mbali zaidi. Unaona sasa dada yangu, nilikuwa nakwambia kwamba usiweze kuondoka, tuweze kushikamana, tuweze. Unaona mawazo yako sasa hivi ameleta nuru mpya katika kampuni, kwa sababu nilikuwa nienda nikaombe loan. Na kwa nini niombe loan wakati pesa unayo? Tunaweza kuitumia.
Ni kweli hakuna haja ya kwenda kuomba hiyo loan. Tukaombe loan ya nini wakati mimi nina pesa? Kwa hiyo tutaziwekeza tu zote hapa kaka, na for the time being bado nitakuwa naishi nyumbani kwako. Nikishapata sehemu yangu ya kuishi basi nitaondoka ili niweze kumwacha mke wako angalau kidogo basi na yeye apumue.
Jambo la kuondoka pale nyumbani mimi siliafiki. Unaweza kuondoka pale ukiwa umeshapata kazi yako, umepata mwanaume ambaye anataka kuishi na wewe, lakini siwezi kuruhusu wewe ukapate kuishi maisha ya uchungu. Mimi ni familia yako. Mke wangu hawezi kunizuia mimi kuweza kuwa karibu na ndugu zangu. Yeye sio Mungu wangu, yeye ni mke wangu. Ana nafasi yake na wewe dada yangu na nafasi yako. Yaani kwa kweli mizimu imekasirika kiasi kwamba hata siwezi kusema. Sasa inataka kuweza kutumaliza sisi, mke wangu. Kama tutaendelea namna hii, maana yake hata nguvu kidogo tulizobakiza zitapotea. Na huyu Rafael na mjukuu wake wameweza kutuchanganya akili, kwa sababu kama wameweza kutoroka katika mboni za macho yetu na hatukuweza kuwaona, hii ni hatari sana. Wamechukua na baadhi ya nguvu zetu na wamelifanya anga likawa kama vile ni anga lisilosomeka vizuri, hatujui hata wako upande gani.
Lakini mume wangu, ungeweza kuongea na mizimu iweze kutuelewa. Tutapata wapi hawa watu? Wameondoka na nguvu kubwa sana, ni ngumu kuweza kuwapata kwa sasa, na hata tukiwaangalia bado anga bado halionyeshi mahali ambapo hawa watu wapo. Wanaonekana nguvu walizokuwa nazo ni nzito na ni ngumu. Oh, mume wangu, hili ni tatizo. Sasa ina maana sisi mizimu ikiamua kutuondoa, kizazi chetu, jamii yetu, je, itaendeleaje mume wangu?
Hata nikisema nijitahidi kuongea nao vipi, ni aidha tutauawa, na kama hatutouawa basi watatunyang'anya nguvu tulizokuwa nazo ili waweze kujiwekea wao, waweze kupata nguvu zaidi, na tutakuwa hatuna kitu kingine cha kuweza kujilinda. Mpaka sasa hivi sioni kabisa kitu ambacho kinaweza kunisaidia mimi nikaweza kumpata Rafaela pamoja na mjukuu wake. Mke wangu, tayari dunia yetu imeshaanza kuzama, ulimwengu wetu umeshaanza kuzama, na ni wakati tu wa kujiandaa, kwa sababu nikiangalia mbele sioni mafanikio mbele yetu.
Sasa kama wewe umekata tamaa namna hiyo, ni nani ambaye ataweza kuwa na nguvu ya kuweza kupigana tena? Mbona kazi imekuja kuwa ngumu wakati ilikuwa ni rahisi sana? Mwanzoni ilikuwa ni rahisi sisi hata kuweza kupata damu ambayo itaifurahisha mizimu, lakini sasa hivi imekuwa ni matatizo matupu. Kila wakati tunapata tu matatizo, njaa inatukumba, jamii yetu inakufa, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia. Hiki kipindi ni kama vile tumekuwa na utengano. Mume wangu, inabidi tufanye kitu.
Mama, hivyo vitu vya nyumbani vililetwa na Robert. Unajua Robert ameshasema kwamba atakuwa anaihudumia familia yetu kila wakati, japo wewe unakataa. Lakini mimi nadhani ni swala tu la kumwacha Robert aweze kufanya kile kinachompendeza katika moyo wake. Kwa sababu mama asipofanya hivi, maana yake ni kwamba ataona kama vile hatumthamini. Na kwa nini unakuwa unakataa kila kitu anachokileta? Mama, mimi naona hii sio vizuri. Ni kweli ameshanisomesha shule, lakini hata akileta chochote wewe pokea, mbariki, ili anapoendelea kutafuta atafute zaidi.
Ana mwanangu, sio kwamba yani nakataa, lakini naona aibu. Huyo kijana amekuwa akituhudumia kwa muda mrefu. Nadhani hata familia yake haipendezwi na vile anavyotuhudumia. Najaribu kumuondoa ili wewe anakusomesha tayari, hiyo inatosha, anamsomesha mdogo wako na bado tena kutuhudumia. Jamani, ni kama vile tunamnyonya sisi, tunampatia kitu gani? Ana, yani hata nikimwangalia yule kijana hivi, kwa kweli najisikia aibu kama mzazi, tunamtumia.
Lakini mama, unatakiwa uelewe kwamba Robert anapotoa kitu chake anatoa kwa upendo. Sasa unapokuwa unakikataa namna hiyo, maanake kwamba anaona kama umkubali. Mama, mimi naelewa Robert amekuwa akitusaidia katika kila kitu tunachokitaka katika hii familia, lakini bado haturuhusiwi kuweza kumsukuma mbali na sisi, kwa sababu kwa sasa unajua Robert ni mpenzi wangu na ameshaliweka hilo wazi, siwezi kukataa. Maanake mama, ukiwa haumkubali, maanake ni kwamba anaona kama familia yangu mimi haitaki kuwa karibu na yeye.
Mwanangu, mimi nimekuelewa kwa hayo unayoyasema, lakini pia inabidi uongee na huyo kijana kwa kweli, asije akawa anajiumiza ili kuweza kutusaidia sisi. Ni kweli kwamba tunahitaji msaada, lakini tayari ameshatusaidia sana, hivyo tu aweze kuelewa. Na mimi nafurahi urafiki wako wewe na yeye. Siwezi kusema ni wachumba kwa sababu bado hajaja vile inavyotakiwa kwa mzazi, lakini mimi nafurahia urafiki mliokuwa nao na asije akajisikia vibaya. Nampenda pia.
Nadhani mama, hayo maneno yangekuwa ni vizuri ukamweleza mwenyewe na sio mimi niyafikishe. Unajua mimi naweza nikayafikisha nikapunguza kitu ama nikaongeza kitu, lakini utakapofikisha wewe yakatoka kwenye kinywa chako hivyo, maana yake ni kwamba ataona kama sio tunamkataa, lakini tunamfurahia. Sasa mama, yule mwanamke aliyekuja pale usiku alikuwa anataka kumrudisha yule msichana alafu aende wapi? Ina maana alitaka kuturejeshea balaa. Mama, usije ukakubali. Kwa kweli mpaka umefika hapa ulipo, usije ukakubali mama, kwa sababu lile ni balaa, lile ni pepo. Msichana hata tujue alipotokea ni wapi. Yaani yeye kaka tu alimuona kwenye basi, eti amekaa mwenyewe, amekuja mjini kumtafuta mtu ambaye hajui hata huyo mtu mwenyewe ni wa wapi, anakaa wapi. Wewe uone mama, hilo ni balaa, ni pepo lile. Ah, mama, usije ukakubali.
Siwezi kukubali hata kidogo yule mwanamke aweze kurejea pale nyumbani.
Yule mtoto ni mchawi, tena mchawi kupita maelezo. Nguo za babako ambazo zijawahi kuguswa na mtu yoyote nimeziweka kama kumbukumbu, lakini yeye aliweza kuzigusa na aliweza kunichezea akili yangu nikawa kama vile msukule. Alikuwa akinitumikisha vile anavyotaka. Mwanangu, siwezi kukubali hata kidogo. Niliingia matatizoni, siwezi kukubali tena. Na sasa hivi kusema la ukweli, sitaki tena mfanyakazi wa ndani.
Alafu mama pia wamekuwa akisema yule mwanamke ambaye sasa huyu msichana ambaye ameenda kwake anaitwa Mama Anan, sio mtu mzuri. Kwa sababu unakumbuka yule mtoto wa mama nani sijui alikuwa ana mimba ya huyu Anan. Nasikia yeye ndo aliyemtoa. Mama, huku mtaa mzima wanasema yeye ndo aliyemtoa. Na hako katoto wameenda kukifanyia kafara. Yule mwanamke, wewe ogopa mama, mwanamke ambaye hana rafiki, hana mtu yoyote. Ni mtu mbaya, sio mtu mzuri. Usimruhusu akawa anakuja pale nyumbani kwetu ovyo.
Ni kweli yule mwanamke sio mtu mzuri, sio wewe tu unaniambia, lakini nimeshasikia ya kwa majirani wengi tu. Ni mtu ambaye ana mambo ya ajabu ajabu. Na hata huyo mama wa huyo binti ambaye alibeba mimba, mama yake na Emily, alikuwepo hapa jana. Nilimsema nikamwambia asiweze kukubali hata kidogo, sio kitu kizuri, na asikubali mtoto wake akaweza kurejea katika ile familia, kwa sababu ni familia mbovu. Hakuna mtu ambaye anataka mtoto wake aweze kuingia katika ile familia.
Basi huyo mchawi watawezana naye? Maanake wakapimishane uzito huko, nguvu zao kama zinafanya kazi ama vipi. Kwa kweli bosi, nisamee sikukuaga. Nimesikia umeniulizia, lakini nilikuwa nimeenda kuama. Yaani nikwambie Moana, yule mama mwenye nyumba alikuwa ananisumbua kiasi kwamba hata siwezi kusema. Yaani mtu anashindwa kukuvumilia kodi wakati umekuwa ukimpa kodi kila wakati. Na ndio maana nimeshindwa kuweza kukaa naye. Moana. Yaani hapa nilipo nimepata tena chumba kingine, lakini ni mbali kidogo na pale. Ndio nilikuwa najitahidi kuweza kuhamisha vitu vyangu. Ndio maana nilishindwa kuja kazini jana, lakini nilimwomba Ruth aweze kuchukua nafasi yangu.
Wacha nikwambie Casablanca, umekuwa ukinidharau kila wakati. Yaani unafanya mambo yako unaamua wewe mwenyewe. Umemwambia Ruthi aje ndio aje achukue nafasi yako, lakini ulitakiwa kunipa taarifa, kwa sababu mimi najua wewe uko kazini. Sasa kama uko kazini najua mambo yangu yanaenda. Je, mimi jana nisingetokea nikiamini kwamba Casablanca upo, mambo yanaendelea, kumbe umemwacha Ruthi. Ruthi unajua alivyokuwa mpole, mambo ya hekaheka na baa, sijui kuchangamkia wageni, wateja au vitu gani, yeye hajui. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake madharau.
Hapana Moana, sio kwamba nakudharau, lakini niligafirika tu kutokana na shida niliyokuwa nayo. Tafadhali naomba unisamehe, haitojirudia tena. Nitajitahidi kwa wakati mwingine kuweza kufanya kilichokuwa sahihi. Bosi wangu, najua kwa namna gani ambavyo unavyotupenda, na ndio maana hata nilipokuja kukulilia shida yangu ulikuwa kwanza kuweza kunisaidia. Siwezi kukudharau kiukweli, niamini mimi, ni changamoto tu zimepitia. Nilipata changamoto kubwa, sasa nikajisahau. Tafadhali.
Leo nakusamehe, lakini kijitokeza tena nakwambia tena, mimi nitakuondoa kama nilivyomuondoa yule mwanaume kipunguani, ndivyo nitakavyokuondoa wewe. Aliyekuwa anajidai mwamba wa baa, Don Master, umemwona sasa hivi anavyopata shida, ndivyo utakavyopata shida na wewe. Mimi nimekuja mjini kuja kutafuta pesa, usije ukakwamisha mimi kutafuta wangu wa pesa kwa upuuzi wako wewe. Ukaja ukaingizia baa hasara, tukaja tukafunga, mimi nikarudi kijijini, kwa sababu unajua kabisa sasa hivi nategemea kazi hii niweze kulipa kodi, alafu unataka kuniletea ujinga.
Na kuahidi haitojitokeza tena. Nitahakikisha kila wakati ninapoondoka ninakupatia taarifa bosi.
Najua kwa sasa mume wangu yuko kwako sana kwa sababu umebeba mtoto wake. Lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Usikae naye mpaka usiku wa manane, kwa sababu bado ni mume wangu. Nimekuja kuongea na wewe kama mwanamke mwenzangu. Najua ya kwamba labda hapo nyuma nilikuwa nakuongelesha vibaya, lakini mimi ninachosema kwamba mimi na Peter ni mtu na mke wake. Tafadhali, huyo mtoto wenu asiwe sababu ya kuweza kuvunja ndoa yangu mimi na Peter, kwa sababu hata huyo mtoto wenu hatokaa kwa amani.
Hivi unajisikiliza vitu unavyoniambia? Mimi naweza kumweka Peter hapa kakaa mpaka usiku wa manane? Siwezi. Na kama unafikiria kwamba Peter yuko kwangu, amekaa hapa mpaka usiku wa manane, unajidanganya. Yawezekana kuna mahali pengine ambapo Peter anaenda, lakini wewe unaniangalia mimi. Mtoto wangu hahusiki kabisa na vitu ambavyo Peter anavyovifanya. Peter anaweza kuwa ni baba yake, lakini sio kwamba eti vitu ambavyo anavyovifanya Peter aje abebe mtoto wake. Haitoka haitokee. Na mtakasa mtoto wangu kwa maneno yote mabaya ambayo mnataka kumpachikia.
Ina maana unanidanganya mimi?
Peter alikuwepo hayuko nyumbani kwako hapa? Najua kabisa Peter hawezi kwenda nyumbani kwingine ama kwenda mahali pengine zaidi ya hapa, kwa sababu Peter sio mnywaji wa pombe. Sasa tutasemaje alikuwepo hayuko hapa? Alikuwepo wapi? Maana yake wewe unajua. Najua ya kwamba Peter hakuna kitu kingine chochote anachokitizama zaidi ya huo ujauzito ambao umeubeba wewe. Hakuna. Sasa hebu niambie, Peter alikuwepo wapi? Kwa sababu Peter ni mume wangu na namuhitaji. Hilo sio jukumu langu mimi kujua Peter yuko wapi, mahali gani, yuko na nani, anafanya nini. Sio wajibu wangu mimi kujua, kwa sababu Peter sio mume wangu. Umeshasema wewe ni mke wake, maana yake wewe ungekuwa unajua na sio mimi. Na kama umekuja hapa ukifikiri kwamba mimi nimemficha Peter, unaweza kuzunguka vyumba vyote, utanikuta niko mwenyewe katika hii nyumba, na Peter sijamuona tokea jana usiku. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo wacha kunifuatilia, nenda mkatafutane huko, sio hapa. Sio kazi yangu mimi kumjua Peter alipo. Kama unanidanganya nitajua tu. Kama unasema kwamba hujamuona Peter na umemwona Peter, nitajua tu. Ni mpango wako. Ukijua kwani itakuwa ni nini? Hebu toka bwana.
Hivi huyu mama yangu kila wakati anataka tu mimi nipike. Mimi nipike na mimi nipike. Yeye amekaa amenyosha miguu. Anataka mimi niungulie huko jikoni, hata mume sijampata jamani. Yaani akija kushika mikono inakuwa mikono migumu kwa sababu tayari imeshaungua na moto. Sasa mama yeye alishapata bwana na bwana akafa. Sasa ana shida gani asiweze kuingia jikoni akapika? Ana kazi kila wakati kunipelekesha, Mansuri nenda kapike, nenda kapike. Utasema napikia bwana bwana. Ha? Nitaanza kumwambia mama, mimi siko tayari. Mikono yangu ni kwa ajili ya kumshikia bwana wangu, sio kwa ajili ya kupika eti. Nataka kujua una mpango gani na Rian? Kwa nini kila wakati umekuwa ukimwambia maneno ambayo yanamkosesha amani? Nilikwambiaje wewe? Ni mpaka nije nivunje hiki kibaa ambacho unachokaa. Kila mtu arudi mahali ambapo alipotokea, si ndio? Kwa nini unaniingilia katika maisha yangu? Ina maana wewe unamjua baba wa Rian kuliko mimi mama yake mzazi Rian. Mohana, sikukuleta katika nyumba yangu kuja kuwa mafarakano katika nyumba yangu na kuja kuharibu utulivu wa nyumbani kwangu. Ha, jamani, shangazi, shangazi, dada yake baba, mimi nimetoka na wapi na huyo Rian? Nimemwona wapi huyo mwanao jamani? Mimi nimekuwa hapa nikiuza baa, napiga kelele baa, tunauza pombe, tunauza chakula, tunauza sijui mboga za majani, tunauza juisi, mimi na Rian tumetoana wapi? Huyo Rian yeye tu atakuwa anakumbuka ile mara ya kwanza nilipomwambia. Sasa sijui kwa nini shangazi unakuja kunipandisha kibese kila wakati. Mimi jamani nimekaa hapa jamani, sina shughuli na mtu, sijaongea na mtu. Yaani hata nikikaa kimya mnasema nimeongea. Hivi unafikiri kwamba Rian ni punguani? Ni punguani tu maneno yatoke kichwani kwake. Nisikilize nikwambie Mohana. Na kukanya. Ili ni onyo la mara ya mwisho. Rian atakapokuja na kunieleza tena upuuzi, nakwambia kitu nitakachokifanya. Hii baa itafungwa. Utarudi nyumbani kwenu kule ukateseke tena. Mimi sio dada yake baba yako. Pumbavu mkubwa wewe, abonuasi. Mjinga wewe. Mafindofindo. Mimi nakwambia tena shangazi, yawezekana mtoto wako anipendi. Sasa shangazi, ukija kufanya baa ikafungwa, tutakula wapi shangazi? Yaani hapa tukija tutikise tikise mwili ndio po tupate wateja. Sasa shangazi, kikifungwa kitakuwa wapi jamani? Shangazi, mimi nakupenda. Wazungu wanasema I love you too. Too much. Sijui ndio wanavyosema wazungu wenyewe. Ndivyo ilivyo. Shangazi, wacha hasira. Mimi sio adui wako, usipambane na mimi. Shangazi jamani, cheka basi. Usiniletee unafiki wako, punda mkubwa wewe.